إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. يقول الله سبحانه وتعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu na kuwahusia nyinyi katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wamefaulu wenye kumcha Allah. Ndugu zangu, hakika amepwekeka Allah katika kuumba na kuchagua. Jambo la kuumba na jambo la kuchagua, kuchagua kitu kiwe bora ama kuchagua kitu kiwe ni kitukufu kuliko vyenzake, jambo hilo amepwekeka nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Qala Allah Ta'ala: wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Na Mola wako huumba akitakacho na huchagua akitakacho. Hakika viumbe wote hawana khiari katika hilo, wala hawana milki katika hayo. Washirikina wanavyoviabudu pasina Allah, vile wanavyoviabudu pasina Allah havina uwezo wowote kama huo, havina uwezo wa kuumba wala havina uwezo wa kukipa kitu cheo kama alivyo na uwezo huo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hakika Allah ametakasika kutokamana na ushirikina wanaomshirikisha nayo washirikina. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anatufahamisha kwamba jambo la kuchagua na jambo la kuumba, jambo hili liko mkononi mwake peke yake. Katika hili amesema al-Imam Qatada ibn Di'ama As-Sadusi rahimahullah: inna Allah astafa safaya min khalqihi واصطفى من الملائكة رسلا ومن الناس رسلا واصطفى من الكلام ذكره واصطفى من الأرض المساجد واصطفى من الشهور رمضان والأشهر الحرم واصطفى من الأيام يوم الجمعة واصطفى من الليالي ليلة القدر. فعظموا ما عظم الله، فإنما تعظم الأمور بما عظمها الله عند أهل الفهم والعقل. Amesema al-Imamu Qatada, Allah mrehemu, kwamba Allah huchagua ama Allah amechagua vibora katika viumbe vyake, na hili ni jambo ambalo amepwekeka nalo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amechagua katika malaika, akachagua mitume, na katika watu pia akachagua mitume. Hao ndio wabora wa viumbe, na hakika mitume wao kwa wao wanazidiana katika ubora.
Kuna mitume wa bora zaidi kuliko wengine, akiongoza katika ubora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye Imam al-Mursalin na ndiye mbora wa viumbe wote. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala amechagua katika maneno utajo wake. Maneno yote, maneno bora zaidi ni utajo wa Allah. Na hakika hili ametangulia kulibainisha Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wala dhikrullahi akbar, na utajo wa Allah ni mkubwa. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea hili akasema katika moja wapo katika hadithi zake, kalimatani khafifatani ala lisani habibatani thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman subhanallahi bihamdihi subhanallahi alazim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akielezea ubora wa dhikri na utaji wa Allah akasema maneno mawili ambayo maneno hayo ni mepesi kwa ulimi na maneno hayo ni mazito zaidi katika mizani siku ya Kiyama, na maneno hayo yanapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na akataja maneno hayo kwamba ni subhanallah bihamdihi subhanallah alazim. Na hii ni katika dhikri za Allah, na dhikri ziko nyingi, bali tunafaa kutambua ya kwamba katika maneno mazuri zaidi ni dhikrullah ta'ala. Wastafa min al-ardi al-masajid, na hakika Allah amechagua katika ardhi sehemu bora ni msikitini. Wastafa min ash-shuhuri ramadana wal ashhur al-hurum, na Allah subhanahu wa ta'ala amechagua katika miezi, amechagua kuwa Ramadhan ni mwezi mtukufu na miezi minne ambayo imehusishwa na utukufu. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala amechagua katika masiku, akachagua kuwa siku ya Ijumaa ni siku bora, na pia akachagua katika nyusiku kuwa usiku wa cheo ndio usiku bora zaidi kuliko usiku zingine zote. Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Na hili alitangulia kulibainisha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa Lailatul Qadr ni usiku bora kuliko miezi 1000. Yote haya ni maelezo tu ya kitabu ama ya maneno ya Allah na maneno ya mtume wake. Wanachuoni wanachokifanya ni kubainisha na kufafanua maneno ya Allah na maneno ya mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea kusema fa'azzimu ma 'azzama Allah, basi vitukuzeni vile vilivyotukuzwa na Allah. Kila kilichotukuzwa na Allah ni juu ya Muislamu kukitukuza. Fa innama tu'azzamu al-umur bima 'azzamaha Allah, hakika vitu hutukuzwa kulingana na alivyovitukuza Allah. Kila alichokitukuza Allah ni juu yetu kukitukuza, na wenye kufanya hivi huzingatiwa kuwa ni wenye akili na wenye ufahamu. Na hakika hii pia ni katika takwa kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Tukifahamu haya, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala asema hakika idadi ya miezi kama alivyopitisha Allah na kama alivyohukumu na kuandika Allah katika Lauhul Mahfudh, idadi ya miezi ni 12. Mwaka una miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo mna miezi minne mitukufu zaidi kuliko miezi mingine. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyo sawa sawa.
katika yale aliyoyahukumu na aliyoyapitisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msizidhulumu nafsi zenu ndani yake. Qala al-Imam as-Sa'di rahimahullah fi tafsirihi, amesema al-Imam as-Sa'di Allah mrehemu, ametaja katika tafsiri yake katika kuelezea maana katika hii aya, yuhtamalu anna ad-dhamira yaudu ila al-12 shahra, anasema ya kwamba yawezekana Allah subhanahu wa ta'ala anamaanisha ya kwamba watu wasizidhulumu nafsi zao katika miezi 12. Wayuhtamalu anna ad-dhamira yaudu ila al-arba'ati al-hurum, na pia yawezekana Allah subhanahu wa ta'ala anamaanisha kwamba watu wasizidhulumu nafsi zao katika miezi minne mitukufu. Na hili ama miezi hii ameibainisha na kuiweka wazi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Abi Bakra Nufai' ibn al-Harith radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. Sahaba huyu anaeleza kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema hakika zama zimezunguka kama ilivyo kawaida tangu Allah alipoumba mbingu na ardhi. As-sanata 12 shahra, kwamba mwaka una miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo mna miezi minne mitukufu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akazitaja na akasema thalathun mutawaliyat, miezi mitatu katika miezi minne hiyo ni yenye kufuatana, Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram. Mwezi wa Dhulqa'da ambao ni mwezi wa 11 na mwezi wa 12 na mwezi wa kwanza. Miezi hii mitatu ni miezi mitukufu. Pia akataja wa Rajab mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, wal hadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Na akataja mwezi wa Rajab ni miongoni mwa miezi mitukufu iliyotukuzwa na ikapewa utukufu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miezi hii kama tulivyoeleza katika aya, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kuihusu, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hii. Na hakika ndugu zangu Waislamu, dhulma kubwa ni dhulma ya shirk. Dhulma kubwa anayodhulumu mtu nafsi yake ni dhulma ya shirk. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Na pindi aliposema Luqman kumwambia kijana wake ilhali ya kuwa akimtolea mawaidha, ya bunayya la tushrik billah, ewe kijana wangu usimshirikishe Allah, hakika shirk ni dhulma kubwa mno. Ndugu zangu, tukishafahamu haya tunafaa tuzingatie kwamba tuko katika mwezi gani, na wengi wetu pengine wakiulizwa hawajui tuko katika mwezi gani wa Kiarabu wa Kiislamu. Mwezi tuliomo ndani yake ni mwezi wa Rajab, ambao ni mwezi mojawapo katika miezi minne mitukufu. Kwa hiyo tusizidhulumu nafsi zetu katika miezi hii, tusimshirikishe Allah, bali tukithirishe katika matendo mema. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam ajma'in.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ndugu zangu Waislamu, katika khutba ya kwanza tumeelezea kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa almutafarrid bil khalqi wal ikhtiyar. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mpweke aliyepwekeka na kuumba na kitendo cha kuumba na pia kitendo cha kuchagua na kuwafadhalisha kitu kuliko vitu vingine. Jambo hili amepwekeka nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, bali mengine huwa ni madai tu. Wako wengi wanaodai kuwa pasi na Allah kuna vinavyoumba, kuna viumbe vinavyoumba. Hayo ni madai kutoka kwao, lakini si uhakika wa maneno yao. Hakika aliyepwekeka na kitendo cha kuumba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala lahul khalq wal amr, tabarakallahu rabbul alamin. Ndugu zangu, na pia tumejua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuchagua kwake ameichagua miezi minne akaifadhalisha na akaipa utukufu zaidi kuliko miezi mingine. Na miezi hiyo kama tulivyotaja ni mwezi wa Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram wa Rajab. Miezi hii minne ni miezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza na ni juu yetu sisi Waislamu kuitukuza. Hakika kufanya hivyo ni moja katika sifa ya wacha Mungu. Na katika hili qala Ibn Abbas radiyallahu anhu, ikhtassa Allahu arba'ata ashhurin faj'alahunna huruma wa'azzama hurumatihin waja'ala adh-dhanba fihinna a'zam waja'ala al-'amala as-saliha wal-ajra fihinna a'zam. Amesema Ibn Abbas ambaye ni habrul umma, ambaye ndiye mwanachuoni mkubwa katika umma huu, amesema ikhtassa Allahu arba'ata ashhurin faj'alahunna huruma. Allah Subhanahu wa Ta'ala amechagua na kuboresha miezi minne akaifanya kuwa ni miezi mitukufu. Wa'azzama hurumatihin, na akautukuza utukufu wa miezi hii. Waja'ala adh-dhunuba am waja'ala adh-dhanba fihinna a'zam, na akajalia ya kwamba na akafanya kuwa madhambi katika miezi minne hii ni makubwa zaidi ukilinganisha na miezi mingine. Waja'ala al-'amala as-saliha wal-ajra fihinna a'zam, na pia akafanya matendo mema na malipo yake katika miezi hii ni makubwa mno ukilinganisha na miezi mingine. Kwa hiyo ndugu zangu, mwezi huu ambao ni miongoni mwa miezi mitukufu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba mtu akifanya dhambi yoyote katika miezi hii ama katika mwezi huu, dhambi hiyo hailingani na dhambi inayofanywa katika miezi mingine. Yote ni madhambi, lakini katika mwezi huu dhambi inakuwa kubwa zaidi, na pia matendo mema vile vile yanakuwa makubwa zaidi, kiasi kwamba mtu analipwa zaidi. Na pia tuzingatie ya kwamba miongoni mwa matendo maovu zaidi aliyoyakemea Allah Subhanahu wa Ta'ala na ambayo mitume waliyakemea sana ni tendo au kitendo cha ushirikina. Kitendo hiki ni kitendo ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kukihusu, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Allah hasamehi atakayemshirikisha ikiwa atakufa na ushirikina wake, na Allah husamehe yasiyokuwa shirki kwa mtakaye. Kwa hivyo katika miezi hii tujiepushe na kila alichokikataza Allah, ikiwemo bid'a, ikiwemo uzushi, kuzua chochote katika dini, chochote kile ambacho hatujafundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hatujaelekezwa wala kufundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vitu kama hivi tujiwekeni mbali navyo, na pia tukithirisheni katika matendo mema. Hakika mtu ukifanya matendo mema katika mwezi huu unalipwa malipo makubwa zaidi kuliko miezi mingine. Na miongoni mwa matendo mema ni funga ya sunna. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allah wajhahu 'anil nar 70 kharifa. Wal hadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atakayefunga siku katika njia ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atauweka mbali uso wake kutokamana na moto wa Jahannam. Kwa hiyo tupupieni kufanya mema katika yale yaliyothibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mwezi huu ndani yake kumezushwa bid'a nyingi, uzushi mwingi sana umetiwa katika mwezi huu, mambo ambayo hayako katika dini. Na miongoni mwa mambo hayo ni kuhusisha saumu ambayo inadaiwa ya kwamba saumu hiyo ni saumu bora na ni saumu ambayo ni maalumu kwa ajili ya Rajab. Na pia kumehusishwa sherehe maalum kwa ajili ya usiku wa Lailatul Mi'raj. Na mambo yote haya ni katika mambo ambayo yamezuliwa katika dini. Ni juu ya Muislamu kujiepusha na kujiweka mbali kutokamana na uzushi na wazushi. Qala al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani al-Shafi'i rahimahullah, lam yarid fi fadli Rajab fi siyamihi wala fi siyami shay'in minhum muayyan ولا في قيام ليلة مخصوصة فيه حديث صحيح يصح للحجة. Amesema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, haijapokewa wala hakujapokewa hadithi yoyote inayoongelea ubora wa mwezi wa Rajab, kuihusisha mwezi wa Rajab na saumu wala na kisimamo chochote cha usiku ambacho ni hasa cha mwezi wa Rajab, bali hadithi zilizopokewa kwa maana hii ni hadithi ambazo hazijathibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tuifanyieni kazi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hii minne na katika miezi yote. Muda wote ule Muislamu hafai kuidhulumu nafsi yake, lakini hasa katika miezi hii, ikiwa utaidhulumu nafsi yako utapata dhambi mara nyingi zaidi kuliko miezi mingine. Kwa hivyo tuyasikieni haya na tuyafanyieni kazi, na pia tuwafikishieni wale ambao pengine hawajui, na tuwatahadharisheni wale tutakaowaona wanafanya makosa bila kujua, tuwakumbusheni na tuwazindueni wale watakaojisahau, na pia tuhimizaneni katika mambo mema. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.